Ukirudi huko nyuma hutagundua mwanzo wake. Pia mbele yeye ni Mungu wa milele yote na atakuwepo milele yote. Viumbe vinatoweka na vinaondoka, ila Mungu anaishi milele yote. Bwana asifiwe sana. Kwa ni Mungu asiye na ukomo. Bwana asifiwe. Hachunguziki. Kama ni nguvu zake, kuna mambo akiamua kutenda, manake anafanya bila kizuizi chochote. Kuna mahali ambapo nguvu zako zinaweza zikakomea. Kuna mahali ambapo njia zako zinasema sasa kwa mbinu zote zimekoma. Sasa maarifa yote ya kibinadamu hapa ndo mwisho wake. Lakini Mungu hana ukomo. Waulize wana wa Israeli, wako bahari ya Shamu. Unajua kwa lugha nyepesi tu pale inabidi wapigwe ganzi wajisikie tu kufa kufa, kwa sababu jeshi la Farao linakuja nyuma. Alafu kuna bahari ya Shamu ambaye tu hata ukisema uingie, kusafiri kwake ni kama siku ngapi? Bwana asifiwe sana. Inasadikika kulikuwako na uwezesho wa Mungu kwa Israeli kusafiri siku moja, lakini bahari ya Shamu kuikatiza sio ishu ya siku moja. Ni bahari kubwa, ni kama kanchi. Yaani hivi nchi vidogo vidogo hivi kama mkoa ni kama kanchi. Kukatiza tu mpaka wakatishe bahari ya Shamu haikuwa kazi rahisi, lakini wakavuka. Kabla ya hapo kulionekana hakuna njia, hakuna namna nyingine. Na ndio maana watu kilichotokea walianza kulia. Unajua saizi unaweza ukasema bwana walikuwa wanalia nao hawa hawana imani. Waliona hapa ndo mwisho. Ukifikiri mlivyotoka kule kwa ziaka wale wa jamaa mmewapiga, wamepigwa mapigo. Na haijatosha tu, kuna watu wametoka kule, wengine ni wa Misri, wengine ni mataifa wengine mageni, wamesema sisi tunajiunga na hili kundi la Israeli. Nilizungumza nyuma kidogo kwenye nguvu ya kuambatana. Tunaambatana na hili kundi la Israeli, hapa ndo penyewe. Alafu tunasikia kule walikoahidiwa ni nchi ya maziwa na asali. Sasa kwa nini tusiende? Yaani hata wewe ndo Misri sasa. Unasikia tu Musa anamtandika Farao afu anamwambia tunaenda kwenye nchi yetu ya maziwa na asali. Yaani mimi najiunga na Israeli, siwezi nikabaki. Sasa wanafikia mahali hata wale mataifa ambao tunasema ndo walikuwa chanzo cha malalamishi ya Israeli, wamefikia mahali wanaiona bahari ya Shamu, na Farao na wapanda farasi na majeshi yake wako kasi, wanakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini akili za hawa watu zikiwa zimefikia ukomo, Mungu anamwambia Musa, Musa unalia kwa nini unalia? Una nini mkononi mwako? Bwana asifiwe sana. Kuna mahali na kuna level akili zetu zinafikia ukomo. Unajua kati ya viumbe vyenye uwezo duniani, kiumbe pekee kilichoumbwa na uwezo huu, uwezo mkubwa, ni mwanadamu. Hakuna kiumbe kingine, ni mwanadamu. Huyu ndo mwenye uwezo wa kufikiri, huyu ndo ana akili yake inapambanua, anajenga magorofa. Huyu ndo akili yake inapambanua, mara ametengeneza umeme. Wewe uelewi, yani umeme umepitaje pitaje mpaka akagundua kanyaya ama transformer. Ndo huyu aliyetengenezwa na Mungu na ndo mtu wa juu duniani, hayuko mwingine. Lakini akili yake huwa inafikia ukomo. Tunaelewana? Huyu ambaye saizi katika kizazi hiki anagundua AI, tunaelewana? Anagundua sijui maroboti ya kila namna, mpaka ambayo yeye anasadiki na kusema kuwa yako juu kuliko mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Yote huyu mwanadamu anayegundua yote haya, akili yake ina ukomo. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanadamu ambaye amefikia level ya kufungua ubongo wa mwanadamu akaurudishia, akapasua, sijui kwenye figo kuna shida gani, akatengeneza. Lakini kuna mahali akili yake Ina ukomo. Bwana asifiwe sana. Manake lazima ujue hauhitaji tu uongozi wa kimitambo na teknolojia, unahitaji uongozi wa kimungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima uelewe Mungu kuwa hana ukomo. Sisemi kuwa katika haya Mungu amejifunua tu na anaonyesha uumbaji wake kuwa mwanadamu huyu aliyemuumba ni wa namna ya ajabu. Mwanadamu mwenyewe hajamaliza kujichunguza, unaelewa? Yaani mwenyewe hajijui. Daudi anasema umeniumba kwa namna ya ajabu. Mwenyewe naona sijijui, yani naendelea kujigundua kila siku mpaka naondoka duniani. Kumbe mimi ni wa hivi tena. Hajijui. Yaani yeye mwenyewe ameumbwa kwa namna ya ajabu, hajijui vizuri. Kuna mahali anajishangaa. Bwana asifiwe sana. Na ndo maana ukitoka kizazi hata kizazi nyuma kidogo, kuna utofauti wa teknolojia na kila mambo yanayoendelea, si kweli? Yeah. Mawasiliano tu ilikuwa mpaka utume bado. Iende posta, sijui walikuwa hazisomi huko, sielewi. Mpaka ikafike. Lakini saizi una vikaja visimu vya kutuma ujumbe tu. Inaitwa nini? Inaitwa simu ya mkononi, inaitwa nini? Yaani unatuma ujumbe tu, tena imekulimit maneno. Wai hospitali mama mgonjwa. Yaani tena umeunganisha maneno makubwa makubwa. Na ndo hao walikuwa wajanja kwa kizazi cha wajanja, yani wanajiona sisi ndo wenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini nikwambie, huyu mwanadamu anaendelea kujigundua. Kama ukitaka kujua anaendelea kujigundua, wa saizi ukimleta wa mwaka sio mbali 1800 mlete hapa, hata shangaa atasema hapana, si hii dunia mimi siwezi nikaishi, sio wakati wangu, nirudisheni. Maana atakuta watu ambao washabeba vitu vingi. Kwanza anashangaa. Yeye alikuwa anasafiri siku 30 mwezi mzima, kutoka Dakawa mpaka Kibaha. Kuna watu wanaenda nusu saa wako pale. Atakuwa anashangaa, ataona vitu vya ajabu. Maanake nini? Mwanadamu anaendelea kujigundua. Kwa wanaondoka wanaenda, huyo ameshaenda level nyingine, watakaokuja ni level nyingine. Lakini pamoja na hayo yote, bado mwanadamu ana ukomo wake kufikiri, kwenye ufahamu wake, kwenye ujuzi wake na kwenye maarifa yake. Kwa kuna sehemu tu anasema hapa namhitaji Bwana. Kuna sehemu anasema hapa bila Mungu sipendi. Kwa ukishatambua hilo, maana yake always, iwe ni ujuzi wako, ni ufahamu, utautiisha chini ya Bwana na utakubali kuongozwa na Bwana. Kuna watu wanafikia uwezo na viwango fulani, wanaona hawamuhitaji Mungu. Nakwambia, yani wewe unasema eti kila kitu Bwana, Bwana nini? Hivi tu unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Lakini kuna mahali pa ukomo. Na ukishagundua hivyo, uwezo wako wote aliokupa Mungu unauweka chini ya maongozi yake. Bwana asifiwe sana. Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Sasa hiyo ukisema uisome baadaye, isome vizuri, lakini ni Daudi mtumishi wa Mungu anazungumza. Anazungumza the omniscient character of God, sifa ya kujua yote. Mungu ana sifa ya kujua yote. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza hii sifa, lakini kuna omnipresence, Mungu yuko kila mahali, omnipresence. Kuna omnipotent, Mungu anaweza yote. Bwana asifiwe sana.
Lakini kuna immutability. Mungu habadiliki. Habadiliki. Asiyebadilika milele yote. Wewe si unabadilika? Huoni kama unabadilika? Ulikuwa hivyo 1900, ulikuwa hivyo. Lakini unabadilika. Ila yeye habadiliki milele yote. Habadiliki, yule yule. Sasa Daudi anaanza kusema, Mungu kwanza tu ulivyoniumba kwa namna ya ajabu. Lakini pia anashangaa, unajua kuketi kwangu na kufanyeje? Na kuondoka kwangu. Nani anayeweza kunichunguza kiasi hiki? Umenichunguza, umenijua kwa namna ya ajabu. Kuna majira tu nimewaza tu hivi jambo fulani litakuwaje, wewe ukanijibu, wewe ukanitokea, wewe ukanifunulia njia. Niko kwenye kuwaza itakuwaje. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo ndo Mungu, Mungu asiye na ukomo, Mungu asiye na kikomo, hazuiliki na vitu, hazuiliki na mambo. Na ndo maana hakuna wazo juu ya watakatifu, hawana hofu. Sijui ulimwengu sasa unavyoenda utabadilikaje, utakuwaje. Wanamwamini Mungu wao kuwa yuko juu ya vitu vyote na hana ukomo. Bwana asifiwe sana. Isaya 40:28. Hiyo Zaburi utajisomea, mtumishi wa Bwana. Itika amen. Amen. Utajisomea vizuri. Isaya 40:28. Anasema hivi, je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Akili zake hazifanyeje? Hazichunguziki. Yaani hachunguziki maana yake, yaani ukisema ufanye research utaishia kulala na kuamka na hakuna utakachokielewa zaidi. Hachunguziki. Hachunguziki. Warumi 11:33.